Umekuja kwenye bunge ambalo asilimia kubwa lina vijana. Unafikiria bunge hili litakuwaje kwa mtazamo wako?
Kwanza katika takwimu za idadi ya watu Tanzania na idadi ya wapiga kura waliojiandikisha katika la wapiga kura, vijana ni asilimia kubwa, zaidi ya asilimia 60. Kwa kupata bunge lenye vijana wengi ni reflection ya wapiga kura, sababu ni wakilishi wa wananchi. Lakini hilo mosi. Pili, katika rika za binadamu, rika ya ujana ndio rika ya harakati, ndio rika ya watu kama kwenye uchumi wanatafuta sana, kama kwenye elimu wanasoma sana, kama kwenye siasa wanakuwa na moto mkubwa zaidi wa kutafuta maendeleo ama kuwasilisha yale waliotumwa na wananchi wao. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi nadhani itakuwa ni bunge ambalo liko active, bunge vijana ni wengi, lakini niseme vile vile ni wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi, ambacho mimi naamini ni chama ambacho kina wanachama wenye kutambua majukumu walioyaomba, lakini chama ambacho kina mfumo wa uongozi ulioaminiwa na Watanzania. Kwa hiyo mosi, naamini viongozi hawa, wabunge hawa ni watu makini. Lakini la pili, na chama chetu nacho kimetuandaa kujua majukumu yetu, kwa maana tumekuja kuwakilisha wananchi. Kilichotuleta hapa ni kura za wananchi waliokuja kutupigia na kutaka tuje kuwakilisha matatizo yao na kero zao zinazowakabili. Kwa ni matumaini yangu litakuwa bunge zuri, litakuwa bunge lenye kuweza kuisaidia, kuishauri na kuisimamia serikali ya Dr. Magufuli, na naamini yale makubwa yaliyopangwa kwenye ilani ya uchaguzi chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, bunge litafanya kazi ya kuyaratibu na kuyasimamia vyema.
Vijana tumezoeleka ni watu ambao tuko moto. Yani tunapopata mambo huwa tunakuwa na haraka na tuko moto. Uone wingi huu wa vijana na ile tabia yetu ya kuwa tuko moto sana kwenye mambo yetu haiwezi kuleta tabu na kumtingisha spika.
Ndio maana wahenga walisema ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo naamini uchangiaji wa mtu mzima na uchangiaji wa kijana wa hoja hiyo hiyo moja, wa kijana unaweza kuwa wa juu zaidi. Kwa nidhani tu kwa Mheshimiwa Spika, kwa viongozi wetu watakuwa wanasimamia kwa kasi ya chama, kwa viongozi wetu wa serikali, ni kutambua tu kwamba hiki anachokisema kijana kwa sauti ya juu, inawezekana hicho angekisema mzee kwa sauti ya chini. Kikubwa ni content ya hoja. Na mimi naamini kabisa hizo ni changamoto, na changamoto zote zina utatuzi. Kwa hiyo niamini kwamba vijana watajiconduct si kwa ujana wao bali kwa ubunge wao, na watajua majukumu waliokabidhiwa na wananchi waliowachagua, na watajua majukumu yaliyoko mikononi mwao ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Swali la mwisho kabisa, wakosoaji wana mashaka kwamba bunge hili kukosa upinzani wa vyama vya upinzani, inawezekana nyinyi kama wabunge wa Chama cha Mapinduzi mtakuwa mmekosa kile kioo cha kujitazama, yani kujikosoa. Ili wewe unalionaje?
Kwanza niwarudishe tu wananchi kwenye katiba, kwamba katiba haifanyi bunge kuwa ni ukumbi wa siasa. Katiba inalifanya bunge kuwa ni wakilishi wa wananchi wa Tanzania ambao wanakuja kujadiliana matatizo ya wananchi wao, na kila mbunge yuko hapa akiwakilisha wananchi. Vyama ni milango ya kuingilia, na wananchi wenyewe wamechagua. Wakichagua mbunge wa upinzani atakuja bungeni, wakichagua mbunge wa CCM atakuja bungeni. Akija bungeni anakuja kama mbunge wa jimbo husika ama anawakilisha kundi husika kuja kuongea matatizo ya kundi analowasilisha. Kwa hiyo niamini tu kwamba mbunge huyo huyo wa Chama cha Mapinduzi na mbunge huyo wa jimbo la mkoa wa upinzani, hasa upinzani makini, sio upinzani ule wa kutoka nje ya vikao, wa kuziba midomo, wa kupinga kila jambo, angepaswa kujiconduct kwa reflection ya wale wananchi aliowakilisha. Kwa hiyo niseme wingi wa Chama cha Mapinduzi umetokana na imani ya wananchi kwa wagombea na chama chenyewe cha Mapinduzi, la kwanza. Lakini la pili, itafanya wabunge wale vile vile wakumbuke kero za wananchi wao na waziwasilishe, na naamini litakuwa bunge lenye michango sawa sawa na lingekuwa bunge la uwakilishi wa vyama tofauti na lilivyo sasa.
Asante sana.
Asante sana.
Nikutakie majukumu mema.
Nakushukuru sana.
Mohamed Mchengerwa, wewe ni mbunge mzoefu ambaye ulikuwa kwenye bunge la 11 na Mungu amekujalia umerudi kwenye bunge la 12. Lakini ulikuwa kwenye bunge la 11 ambalo lilikuwa limejaa wabunge wa vyama vya upinzani, na sasa mmerudi kwenye bunge ambalo CCM mmekuwa wengi zaidi kuliko vyama vya upinzani. Nini mtazamo wako kwa vitu hivi? Je, nyinyi kama wabunge wa CCM mnafikiri mtakuwa na lile joto ambalo mlikuwa nalo wakati ule wa bunge la 11?
Labda niseme kwamba bunge hili ndilo bunge ambalo Watanzania wategemee mambo makubwa sana, kwa sababu tutakwenda kutoa ushauri. Kazi ya bunge ni kushauri serikali, na sisi tunataka kuthibitisha kwamba uwepo wa bunge wa Chama cha Mapinduzi ndio mafanikio makubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo tutegemee kwamba wabunge wengi walioingia, ukiangalia asilimia kubwa ni vijana ambao wengi ni wasomi, wenye uwezo mkubwa wa kuchanganua mambo. Kwa hiyo tunachoamini kwamba tutakwenda kujipanga vizuri ili kuweza kuishauri serikali vizuri, na ninaamini kabisa kwamba Watanzania wategemee makubwa sana kuliko wakati wowote. Bunge hili litakwenda kufanya kazi nzuri, kazi ya kushauri na kazi ya kukubaliana, kwa sababu ndio jukumu kubwa la bunge. Tunaishauri serikali na pale ambapo tunahitaji kukubaliana tutakwenda kukubaliana. Sio lile bunge ambalo wakati wote watu wanakuwa wanapinga tu hata mambo makubwa, mambo mazuri ya maendeleo ambayo yanafanywa kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa kwamba bunge hili ndilo bunge ambalo Watanzania wengi watakwenda kujionea na kuridhika kabisa kwamba kweli uhitaji wao wa wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi umeleta mafanikio makubwa kwa taifa lao.
Kubwa ya wabunge ambao wanakuja mtakuwepo ni nyinyi vijana. Sasa na Waswahili wanamsema vijana ni maji ya moto. Sasa nini mtazamo wako? Kwa sababu tunahisi kama vijana wanaweza wakaleta ile hali fulani ya joto, uchangiaji wao unaweza ukawa ni changamoto ndani ya bunge kutokana na lile joto lao walilonalo la ujana.
Labda niseme kwamba mimi ni mbunge mzoefu kidogo kwa sababu hiki ni kipindi changu cha pili, lakini tumejionea hata katika bunge lililopita vijana wengi wamekuwa katika nafasi mbalimbali kwa sababu Chama cha Mapinduzi kwa mfano, wabunge wengi walioingia sasa ni wa chama tawala, na chama chetu kina mifumo ya kuwaandaa vijana, wanapita katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba vijana wengi walioingia hususan hawa wa chama tawala, wengi wana uwezo mkubwa kwa sababu tayari walishaandaliwa. Sisi tuna mifumo ya kutuandaa, tuna mifumo ya kutuchunguza, lakini pia tuna mifumo ambayo ndio inatuongoza kitu gani cha kufanya na kitu gani si cha kufanya. Kwa hiyo ninachoamini mimi, vijana wengi walioingia kwanza ni wasomi na wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tutegemee kwamba bunge hili litakuwa tofauti sana na bunge lingine, kwa sababu vijana wengi watataka kuthibitisha kwamba wana uwezo na ndio sababu kubwa wameaminiwa katika maeneo yao. Na kama unavyoweza kuona idadi ya namba ya kura ambazo tumepata katika kila jimbo ni kubwa sana na haijawahi kutokea toka mfumo wa vyama vingi uanze. Kwa hiyo nataka nikuthibitishie kwamba vijana walioingia sasa sio tu maji ya moto kama ambavyo watu wanasema, lakini vijana ambao wenye uwezo ni vijana ambao asilimia kubwa ni wasomi ambao wamepita katika tanuru la mchujo mzito, kwa sababu mchujo ndani ya chama tawala si mchujo wa kawaida. Jimbo moja unakuta wanagombea wanagombea watu zaidi ya 50, watu 30, watu 100. Kwa hiyo mchujo ule ukipita katika watu wale 100, mimi kule kwangu tulikuwa watu 33 na asilimia kubwa tulikuwa vijana. Kwa hiyo ukiweza kupita kwenye mchujo ule wa watu zaidi ya 30 ukawa wa kwanza na chama kikakupendekeza, basi maana yake ni kwamba tanuru lile ulilopita maana yake umepata uzoefu wa kutosha. Japokuwa ni kijana lakini unakuwa na uzoefu wa kutosha na unaweza ukachanganua mambo vizuri, na ndio sababu kubwa wananchi wetu wakatuamini katika maeneo mengi sana.
Bunge lililopita wewe ulikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na katiba. Sasa yapo maeneo mambo yanatambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kambi ya upinzani bungeni. Ukiwa kama mtaalamu wa sheria na ni mwanasheria, hili linakaaje?
Kuhusu nini labda nifafanue
Kambi ya upinzani bungeni, je, ipo kisheria? Je, haipo kisheria kama hivi kutokea wingi uliotokea wa bunge wa Chama cha Mapinduzi? Je, kambi ya upinzani ambayo tulikuwa tukiisikia bungeni itakuwepo?
Labda niseme bunge linaongozwa na kanuni, na kanuni zetu ambazo tuliingia nazo wakati ule zilikuwa zile za 2016, lakini baadaye tukaziboresha, tukaja tukawa na kanuni mpya ambazo tulizipitisha katika kikao kilichopita. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba kanuni ambazo zinatuongoza zimeweka utaratibu wa uwepo wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa kupitia kanuni hizo hizo ndizo ambazo zitakwenda kutuongoza katika kikao hiki cha bunge. Hakutakuwa na mambo mapya mengine tofauti na yale ambayo tuliyarekebisha, na kwa kuwa mimi nilikuwa ni mjumbe katika kamati ile ya kanuni, ninaamini kabisa kwamba kanuni tulizonazo sasa ni kanuni bora kabisa, na hata uende bunge lolote Afrika Mashariki huwezi kupata kanuni nzuri kama hizi za kwetu. Na pengine Watanzania wanapaswa kujua kwamba kanuni za bunge ambazo tunazitumia sisi ndizo hizo ambazo wenzetu wa taifa la Kenya waliweza kupata baadhi ya vipengele kutoka huku kwetu, na ni wataalamu wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Spika wa bunge letu la Tanzania ndio waliokwenda Kenya katika kuweza kuwasaidia kuweza kuboresha kanuni zao na kuziweka katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kanuni tulizo nazo za bunge hapa kwetu ni kanuni nzuri na ambazo tunaamini kabisa zinaweza zikatumika hizo hizo kuweza kusaidia kuweza kurekebisha pale ambapo tunaona kuna mapungufu au pale ambapo kunatakiwa kufanyika, basi kutafanyika kwa mujibu wa misingi ile ile ambayo ya kanuni za bunge zinazotuongoza.
Wabunge wa upinzani wako wawili bungeni mpaka sasa hivi wakuchaguliwa, na Mpaka sasa hivi wabunge viti maalum wa upinzani bado hawaja, kuna bado haieleweki eleweki, wenyewe wa upande wa pili wanavutana. Sasa nataka nifahamu kanuni zinasemaje, wasaidie Watanzania, kwa sababu wewe ulikuwa ni sehemu ya utunzi wa zile kanuni, hasa kwenye swala la kambi ya upinzani. Mpaka sasa hivi kanuni zinasemaje kabla hamjafikiria kuziboresha kutokana na bunge lilivyokaa?
Labda niseme ukipitia vizuri sheria ya vyama vya siasa iliweka utaratibu wa namna ya chaguzi katika vyama vyetu, na kwa misingi ile ile ambayo imeainishwa katika sheria ya vyama vya siasa pamoja na kanuni zake, ndio misingi hiyo hiyo ambayo itakwenda kutumika, ninaamini itakwenda kutumika na watu wetu wa Tume ya Uchaguzi kuweza kuwaorodhesha na kuwatambua wabunge wa viti maalum katika vyama mbalimbali kwa misingi ile ile ya idadi ya namba za kura ambazo zimechangiwa katika vyama vyao. Kwa hiyo ninaamini kutakuwa na idadi kubwa tu ya wabunge wa viti maalum, pengine zaidi ya 10 wanaweza kupatikana katika vyama vyote. Inawezekana zaidi ya 10. Kwa hiyo kwa misingi hiyo hiyo ya kanuni zitaangalia uhalali na uhalisia kwamba utaratibu ni upi ambao unaweza kutumika kwa misingi ya namba, idadi ya namba ya wabunge waliopo. Idadi ya namba haimaanishi kwamba ni namba ile ile ya wabunge ambao wamechaguliwa peke yake, kwa sababu hata mbunge wa viti maalum ni mbunge vile vile. Haijalishi kwamba yeye ni mbunge amechaguliwa na kati ndani ya jimbo au mbunge wa viti maalum au amechaguliwa na Mheshimiwa Rais. Mbunge ni mbunge tu. Anapokuwa ameteuliwa na Mheshimiwa, amechaguliwa na Mheshimiwa Rais, ameteuliwa na Mheshimiwa Rais, bado anaendelea kama kwa misingi ya chama chake. Kama alikuwa ni chama tawala, atarudi katika misingi ya chama chake na ataendelea kupiga kura. Ana haki zote za msingi kama mbunge wa bunge wengine wa kawaida, isipokuwa tofauti tu inakuwepo katika michakato ya mgawanyo kwenye fedha za mfuko wa jimbo, lakini masuala mengine yote yanabaki sawa.
Naitwa Catherine Magige, ni mbunge mteule viti maalum kutokea mkoa wa Arusha. Bunge hili kama mnavyoona vijana ni wengi, na tunajua siku zote vijana huwa wakipewa kazi wanaifanya kwa moyo mmoja na wanafanya kazi sana. Tumeona mfano vijana wengi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tumeona kwa kweli vijana wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mategemeo yangu katika bunge hili kwa kweli hoja mbalimbali, sheria mbalimbali zitakwenda kusimamiwa ipasavyo.